Fika pale saa 2 saa 3 usiku ndio kipindi ambacho majaribu yanakuwa mengi. Kwa hiyo Silent Ocean, Mwenyezi Mungu awape rehema zaidi, wakaleta haya mashindano kwa ukubwa wake, ili jamii kubwa hii ya imani zote tuwe tunakutana pale Kidongo Chekundu JMK Park kwa ajili ya kushuhudia mashindano haya. Wako vijana wanapata riziki zao pale kwa ajili ya hii michuano, wako wafanyabiashara wanapata riziki yao kwa ajili ya hii michuano, lakini pia ni fursa ya watu kukutana kwenye muda ule baada ya iftari. Sasa mwaka huu bahati nyingine iliyoje, kitu ambacho kinakwenda kuongeza mvuto zaidi kwenye michuano ya Ramadhan Cup mwaka 2023 ni uwepo wa timu ya GSM Football Club. GSM Football Club ni timu ya bilionea Ghalib Said Mohamed. Naomba nirudie hapa. Hii ni timu ya bilionea Ghalib Said Mohamed. Kule Yanga kule GSM wanafadhili, lakini hii ni timu yake. Sasa kama mabalaa ya Yanga yapo namna ile na anafadhili tu, timu yake itafananaje? Mimi nawaambia, siku nimeitwa naambiwa, bwana wewe ndio unakuwa mtendaji mkuu, kwa kizungu ni CEO wa GSM Football Club. Nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sana. Nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata fursa ya kuiongoza timu ya bilionea, na sio bilionea wa kudownload, bilionea kweli, sio bilionea wa kudownload, bilionea kweli. Ndio bilionea pekee ambaye haumkuti kwenye press za mara kwa mara, press za manunguniko. Malalamiko mengi, bilionea malalamiko mengi, kama mjane kakasusiwa familia, malalamiko mengi, press inaanza mpaka inaisha. Huyu bilionea sio wa kudownload. Ghalib Said Mohamed, timu yake GSM FC inashiriki Ramadhan Cup mwaka 2023. Kwa heshima kubwa akaniambia, kijana wangu nakuamini, umefanya kazi nzuri sana ukiwa na klabu ya Yanga kule kama afisa habari, nataka tujaribu sasa capacity yako huku. Na mimi nikamwambia, mzee, hujakosea. Katika maamuzi sahihi imefanyika kwenye hii timu ni kunifanya mimi kuwa mtendaji mkuu, kwa sababu sijawahi kufeli. Sijawahi kushika timu nikafeli nayo. Tokea hapa mwaka nimechukua timu kwa mashindano moja ya ndondo yale, nikafanywa fanywa mizengwe tu, maana timu yangu ilikuwa kubwa kuliko mashindano yenyewe. Tulipopigwa mizengwe pale ikabidi tujitoe. Lakini tumeingia Ramadhani Cup, ni mwezi wa ibada, huku hakuna mizengwe. Huku hakuna mizengwe, hakuna nongwa. Ni mashindano ambayo yapo kwenye mwezi wa ibada. Na GSM Football Club tumeingia hapa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wote, kwanza wa Yanga, hii timu yenu. Hilo la kwanza. Wala tusiende mbali. Mwandazi hajikunji. Yanga wote, hii timu yetu GSM Football Club. Na wengine ambao mnapenda mpira mzuri sasa, mnapenda burudani, mnapenda kuja uwanjani kushangilia, hii pia ni timu yenu. Leo tutacheza mechi yetu ya kwanza kwenye michuano hii saa 4:30 usiku. Tutacheza mechi yetu ya kwanza leo pale JMK. Tukitoka Benjamin Mkapa tunawahi JMK kuishuhudia GSM Football Club ikicheza mchezo wake wa kwanza wa Ramadhani Cup. Malengo yetu makubwa sisi sasa hivi tunavyozungumza, kama mnavyofahamu, GSM hana shughuli ndogo. Sasa hizi hapa tuna plan namna gani sherehe zetu za ubingwa wa Ramadhani Cup zitakapofanana, zitakavyokuwa. Hatufikiri masuala ya robo finali, hiyo ni kazi ya Kilimanjaro Cup. Robo finali kama jana alikuwa anacheza Silent Ocean pale amecheza, ndio level zao Mungu fikiria nusu. Sisi tunawaza sherehe ya ubingwa itakayokuwa. Na waahidi mashabiki wetu, hii ni timu ambayo haitaki mchango wenu wa hela, yenyewe inajitosheleza, inataka support ya mashabiki kuja uwanjani na kuonyesha kwamba ni timu kubwa. Leo hapa tutazindua jezi zetu, na hizi jezi zina wadhamini wawili. Haipo timu kwenye Ramadhan Cup ina wadhamini wawili kwenye jezi yake. Haipo, fanyeni tafiti mtaona. Hamna. Ni GSM Football Club peke yake imepata wadhamini wawili kwenye michuano hii. Na tunazungumzia wadhamini, tunazungumzia budget. Ni hapa tu kiongozi wangu ameniambia bana, hii budget tuiache kidogo. Lakini budget ambayo tumekabidhiwa viongozi kwenye michuano hii ni budget ya kutisha. Na mtaona matumizi ya budget kuanzia aina ya jezi tutakayotambulisha hapa, kuanzia aina ya uongozi, Technical bench yetu tutaitambulisha hapa, mtaona ubora ambao tumezingatia kwenye michuano hii. Kwa hiyo niwaambie Watanzania ambao wanapenda kuja kwenye michuano ya Ramadhani Cup, flavor mwaka huu imepatikana. Timu yenye burudani, timu ya watu imeongezewa kwenye michuano hii, na inshallah mtakuja kupata burudani. Kulia kwangu hapa naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka.